Kuna watu wengi sana maisha yao hayajawahi kurudi kawaida baada ya kukutana na aina fulani ya maumivu. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kuinuka tena baada ya kukutana na aina fulani ya maumivu. Kuna watu ambao wamesusia biashara, wamesusia mahusiano, wamejikataa na wamepoteza thamani yao, lakini ukichunguza ni kwa sababu tu kuna aina fulani ya maumivu ya kihisia waliyapitia. Maumivu ya kihisia ni jambo halisi, ni jambo ambalo hata ukazuga kwa namna gani kwa muonekano wako, lakini ndani yako unaweza kuendelea kuyasikia na maumivu yanaendelea kutokea. Kuna watu leo unakutana nao, ukiwaangalia ni kweli wamevaa vizuri, wamependeza, kama ni wadada wamejipaka na makeup na kuweka nywele nzuri, lakini ndani mioyo yao ina bleed, inatoka damu kwa sababu ya maumivu ambayo wamekutana nayo. Na yako aina nne ya maumivu ambayo yamewatesa watu wengi sana, ambayo ni muhimu kuwa nayo makini sana. Aina kwanza maumivu tunaita ni guilt. Guilt ni ile hali ya kujihukumu kwa sababu ya kosa uliolifanya. Kuna watu ambao walifanya makosa kwenye mahusiano yao, mpaka leo hawajawahi kujisamehe. Kila wakikumbuka mateso wanayoyapata na changamoto walizonazo, wanagundua ni kwa sababu ya kufanya jambo fulani kwenye mahusiano yao. Na guilt inaweza ikasababishwa na mambo ambayo pengine sisi tunayafahamu au wewe peke yako mwenyewe ndio unayafahamu. Wakati mwingine ukijiangalia unajiona kama umepoteza thamani, hauwezi tena kuwa mtu wa maana kwa sababu ya kile kitu ulichokifanya. Kwa sababu ya guilt, watu wengi sana wameshindwa kuchukua hatua walizopaswa kuchukua kwenye maisha. Kwa sababu ile hali ya kujihukumu, mtu anaona kama dunia nzima inamuona ni mtu ambaye hana thamani. Amekuwa na self rejection, amejikataa, amejiona yeye hafai. Nachopenda nikwambie ni kwamba hata kama umefanya kosa la namna gani, kuligundua kosa lako, kutafuta namna ya kuwa na amani na kosa lako ni jambo la muhimu na la msingi sana kuelekea katika uhuru wako na mafanikio unayotaka. Kwa taarifa yako, hakuna mtu ambaye ameacha kujisamehe kwenye maisha akaweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yake. Kila wakati kama bado hujashughulika na ile hali ya kujihukumu, utakapotaka kufanya itakuwa kama vile inakupigia kelele ndani yako, kana kwamba kile kitu kinakudisqualify, kinakufanya ukose sifa za kuendelea mbele zaidi. Guilt ni jambo ambalo limesababisha watu wengi sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unaelekea kujisamehe, lakini watu wanaojua matatizo uliyopata, wanajua makosa uliyofanya, wanaendelea kukunyoshea kidole kila wakati, kukukumbushia makovu, kukufungushia vidonda na kukumbushia pia maumivu ambayo yameambatana na lile kosa. Wakati mwingine umeshalijutia sana, umelia na kila kitu ulichoweza kufanya umekifanya, lakini bado unahisi kama vile mbona ili jambo bado limeng'ang'ania. Mwishoni mwa video hii nitakwambia unachopaswa kukifanya. Jambo la pili au maumivu ya pili ambayo watu wengi wamekutana nayo ni maumivu yanaitwa grief, ambayo mara nyingi ni maumivu ya ndani yanayoambatana na mtu kupoteza mtu anayempenda. Watu wengi sana maisha yao yalibadilika baada ya kupoteza watu wao wanaowapenda sana kwenye maisha yao. Wakati mwingine watu walipopoteza wazazi wao, aidha baba au mama, hawajawahi kurudi katika hali yao ya kawaida. Imewasababishia maumivu, na wengine walitamka maneno fulani ambayo leo yanawatesa. Wengine walisema kama baba ameondoka, mimi sifai tena huku duniani. Kama mama yangu ameondoka, mimi sina thamani tena duniani. Maneno haya yaliongelewa kwa uchungu na kwa wakati mmoja, lakini yameendelea kuishi na yamekuwa halisi kwenye maisha yao. Watu wengi baada ya kupoteza watu waliowapenda, wengine ilikuwa ni watoto wao, wengine ilikuwa pengine ni wenzi wao, tangu apoteze mke wake au tangu apoteze mume wake, hajarudi kuwa katika hali ile ya kawaida. Unachotakiwa kujua ni kwamba huwezi ukayapuuzia maumivu, ila unatakiwa uyakabili maumivu yako ili uweze kupona vizuri. Maumivu ya aina ya tatu ambayo watu wengi yameshindwa kuwafanya waendelee mbele ni rejection, kukataliwa. Watu wengi sana wamekataliwa na watu waliodhani wangewathamini, matokeo yake na wao pia wamekosa raha na ladha ya maisha. Kuna watu wamewahi kukataliwa na wazazi wao. Nimeshakutana na binti mmoja ambaye wakati fulani nilikwenda kufundisha mahali, nilipomaliza, wakati kila mtu anakuja ananisalimia mwishoni na kuzungumza na mimi, yeye akabakia peke yake wa mwishoni. Alivyobakia nikajaribu kumuuliza, una shida gani? Hakuongea, akaja akanikumbatia na akaanza kulia. Nikamuuliza, una shida gani? Akaniambia, naomba uwe baba yangu. Nilipojaribu kumuuliza na kumfuatilia, nikagundua ni mtu ambaye amezaliwa baba yake alimkataa tangu akiwa mdogo, na bahati mbaya sana mama yake alimwambia kwamba yule ni baba yake, lakini baba yake, binti alipojaribu kumtafuta baba yake, baba yake akamkataa kabisa. Hali ile ya kukataliwa na baba yake iliendelea kumsumbua. Kuna watu leo ni watu wazima, wengine wameoa, wengine wameolewa, wengine mameneja wa kampuni, wengine wamemaliza na shule vizuri, lakini hali ya kukataliwa bado inaendelea kuwatesa. Ingawa dunia imewakubali kwenye masomo yao, lakini hali ya kukataliwa na mtu aliyempenda kama mzazi wao imewatesa sana. Wengine wamekataliwa na mabosi wao, wakuambiwa wewe haufai, wakafukuzwa kazi kwa namna ya aibu. Leo hawajui kujikubali tena kwenye eneo la taaluma yao. Wengine wamewahi kukataliwa pengine hata na marafiki zao.
ambao walidhani wangeweza kuwa pamoja nao kwa muda mrefu. So hali ya kukataliwa imewafanya watu wengi kwenye maisha wakose raha na furaha. Nimekutana na watu ambao especially wanawake ambao wamepata divorce, wameachwa na waume zao. Ile kuachwa maana yake ni kukataliwa pia, kwamba amekataliwa, kwamba hafai kuwa mke au hafai kuwa mama. Kwa hiyo ile hali imewatesa hata baada ya kuondoka kwenye ile ndoa, lakini unakuta unagundua kwamba anaendelea kuishi na uchungu, na ule uchungu unafanya watu wengine wamkimbie, kwa sababu uchungu ni kama kitu kinachoambukiza. Na wakati mwingine wameshindwa kufanya kitu kingine chochote, wameshindwa kuinuka kwa sababu ile hali ya kukataliwa tu na mtu mmoja, wameamini kwamba dunia imewaona hawafai. Maumivu ya namna hii usiyapuuze, kwa sababu yanahitaji upate msaada wake. Lakini jambo la nne ambalo limewafanya watu wengi pia waishi katika maumivu makubwa sana na wameshindwa kuendelea mbele ni kusalitiwa, betrayal. Kuna watu ambao waliwaamini marafiki zao wa karibu sana, lakini wakaja wakawasaliti kwa namna fulani. Wakati fulani niliwahi kusoma kisa kimoja cha aliyekuwa rais wa Burkina Faso, anaitwa Thomas Sankara. Alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, alikuwa anaitwa Blaise Compaore. Alikuwa ukimwangalia picha zake za zamani, kila alipokwenda Thomas Sankara, Blaise Compaore ndio alikuwa wanamuita right hand man, mtu ambaye alikuwa karibu naye. Lakini cha ajabu, Blaise Compaore ndio alitengeneza mkakati wa kumuua Thomas Sankara. Hivi vitu vinatokea kwenye maisha yetu. Kuna mtu unamwamini katika biashara, unaamini kwamba ni mtu sahihi, anakudhulumu pesa zako. Kuna mtu unamleta karibu sana, anajua familia yako, anajua kila kitu, lakini baadaye anageuka ndio anatoa siri zako kwa maadui zako. Haya mambo yametokea sehemu nyingi sana, na kuna watu wameumizwa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ya kusalitiwa kwa namna moja au namna nyingine. Kuna watu ambao wamejitoa kwa wenzao, wametumia gharama, wametumia muda, wametumia pesa, lakini baada ya kufanya hivyo vyote, wale watu baada ya kuinuka na kutoka kimaisha waliwasaliti. Haya mambo manne yamewatesa watu wengi sana, na wewe ni lazima ushughulike nayo. Kama leo kuna aina yote ya maumivu katika haya maneno niliyosema, ni muhimu sana kuchukua hatua za makusudi. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba huwezi ukayafukia maumivu. Maumivu lazima uya acknowledge. Tunasema honor your pain. Tambua maumivu yako, yaseme, yazungumze, jua, kubaliana nayo. Usiseme kwamba sina, wakati ndani yako unasikia maumivu, lakini lazima utafute msaada. Ninacho kitabu changu kizuri sana hiki kinaitwa Maumivu ya Moyo, mbinu za kupona na mambo ya kufanya ili kufaidika nayo. Na hapa nimeandika don't waste your pain. Ukiangalia hichi kitabu nimeeleza namna nzuri sana. Hili ni somo ambalo nimewafundisha watu wengi na kuwapa ushauri namna ya kupambana na maumivu katika maisha, na wengi imewasaidia. Humu ndani nimezungumza kwa mapana na marefu aina mbalimbali za maumivu, lakini nimezungumza pia hatua unazopaswa kuchukua ili kutoka katika maumivu, lakini nimezungumza unawezaje kugeuza maumivu yako yawe ni faida kwako. Wako watu wengi duniani ambao walipitia maumivu makali sana, lakini leo wanachokifanya leo, mafanikio yao ya leo, ukiwauliza yalitokea wapi, watakwambia ni kutoka kwenye maumivu. Kugeuza maumivu yako kuwa faida ni sayansi ambayo unaweza ukaipata. Tumia nambari za simu zilizoko hapo kwenye video hii kuagiza kitabu hiki na kitakusaidia sana. Ningependa nisikie kutoka kwako, uniandikie hapo chini kwenye comment nijue kama wewe pia umewahi kupitia aina hii ya maumivu. See you at the top.